Utukuzwe nani? Maana mwema. Sa, e Bwana, e Bwana, katika miungu si ni nani, ni nani, ni nani aliye Ayaya, oh.
Kama wewe? Katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunika adui,
Piriririririri. Uliyevuma Bwana Aya, wakafanyaje hao?
Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji.
Anananananana. One more time, say, e Bwana, e Bwana,
Katika miungu yote,
say, ni nani, ni nani aliye Ayayaye,
kama wewe? Tukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunika adui,
eye, say, uliyevuma Ayayaya, wakafanyaje?
Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji.
Anananananana. Kama uinuliwe. Aya, nani, nani? Mana, mana, umwema, uinuliwe. Nani? Mana, mwema, kama say yeah, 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 say yeah, yeah. Oh, Mungu wa baraka, Mungu wa uzima, yeah. Kweli yeah. Nani yeah. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Inachoma injili ye, inachoma injili ya Yesu. Inachoma injili ye, inachoma moyo hiyo injili ya Bwana. Ukiambia acha uzinzi itakuchoma kweli. Aya, inachoma injili ya Bwana. Tutafanyaje? Lakini ndio mapenzi ya Mungu, itachoma tu. Inachoma, inachoma, inachoma injili. Kweli sema njoo maana ninawaambia hina kweli, njoo maana ninawaambia hina. Sema njoo maana. Mwambie jirani yako maneno hayo, mwambie jirani yako maneno hayo. Njoo maana, njoo maana, njoo maana, say kweli, njoo maana, njoo maana ninawaambia njoo maana, maana ninawaambia ina kweli, njoo maana, njoo maana ninawaambia njoo maana, maana ninawaambia ina kweli. Yende mbele injili ya ai, yende mbele injili ya Yesu Kristo, kweli yende mbele injili ye, yende mbele, yende mbele, Kahama kote huko, say yende mbele injili ya Yesu, vijijini kote, yende mbele injili ya Bwana. Ai, kweli njoo maana, njoo maana ninawaambia yende mbele, njoo maana, maana ninawaambia yende mbele, kweli njoo maana, njoo maana ninawaambia yende mbele, njoo maana, njoo maana ninawaambia yende, sema njoo maana ninawaambia yende mbele, njoo maana, njoo maana.
Tuombe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako na kuliinua. Asante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Mungu Roho Mtakatifu, ninakualika mahali hapa, karibu useme nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Naomba tukae.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake.
I have all reasons to thank God for his faithfulness.
Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa neema.
It's another day that the God has granted grace upon us,
Tumepata kibali mbele za uso wake.
and we have got favor upon his presence.
Mimi niko hapa na wewe uko hapo.
I am here, and you are here as well.
Kila mmoja kwa nafasi yake.
Everyone with his own chance.
Ninaamini kwamba
And I believe that
hauko hapa kwa bahati mbaya.
you are never here by chance.
Kila siku huwa ni mpya mbele za Mungu,
Every day is a brand new to you.
na huwa kila siku kuna kusudi jipya.
And every day there is new intention.
Naomba ukumbuke kitu kimoja.
May you remember this.
Ulivyokuwa jana
The way you were yesterday is not that you are today.
sivyo ulivyo leo, na siku ya jana sio siku ya leo.
And yesterday is not like today.
Ukikumbuka hivyo,
If you remember that,
nataka uamini kwamba hata leo pia liko jambo jipya,
I want you to believe that even today there will be brand new things.
na huo ndio utendaji wa kimungu.
And that's a heavenly acting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Nikukaribishe sasa mtumishi wa Mungu, twende pamoja
May I welcome you to go together with me
katika Biblia, kitabu cha Mwanzo
in the Bible, in the book of Genesis,
sura ya 4 na mstari wa 6 hadi wa 7.
chapter 4, the verse 6 to verse 7.
Tutatembea hapo japo kwa ufupi.
And we'll just go here briefly.
Naomba unisomee
Haleluya. Kitabu cha Mwanzo
Genesis 4,
sura ya 4 mstari.
wa 6 na wa 7.
Amen. Ninasoma, inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea malangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Amina.
Genesis 4:6, it says, So the Lord says to Cain, why are you angry, and why has your countenance fallen? If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin lies at your door, and its a desire is for you, and you should rule over it.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo letu linasema tabia zinazomkaribisha adui katika maisha yako.
And our key text today says, behaviors that welcomes the enemy in your life.
Kitabu hiki nilikuwa nikitafakari
I was overthinking about this message,
sana.
and I was thinking about it.
Jambo la kwanza,
The first thing,
kwa mpango wa Mungu kanisa lina ukubwa sana na lina nguvu na lina upana wake.
heavenly plan, the church got its own big position and its own surpassed position.
Na kibibilia
And biblically,
kanisa ni mimi.
what is the church?
Lakini nilikuwa najiuliza maswali.
And I was asking several questions.
Kitabu hiki nilikipata nilipokuwa najiuliza maswali mengi sana.
I had this verse while I was thinking.
Naweza nikasema kuhusu mimi,
I might say it was for me
kwa sababu mimi ni mwakilishi wa kanisa.
because I represent the church.
Na ndipo Mungu alinipa hiki kitabu.
And so God gave me this verse.
Nikajiuliza maswali.
And I asked questions.
Kwa nini hiki kitabu?
Why this particular scripture?
Nimegeuka kuwa Kaini?
Am I Cain?
Nilijiuliza maswali mengi.
And I asked several questions.
Lakini namna nilivyoendelea kumuuliza Mungu,
But I keep asking God.
na ndipo alinieleza kwa upana sana.
It's from there he opened me widely.
Nitakushirikisha na wewe kwa ufupi siku ya leo.
And I will just give you just a little for today.
Ukinielewa, ninaamini kuna mahali utasogea.
If you understand me, and I believe you will go forward.
Nisikilize kwa makini.
Listen very carefully.
Akaniambia hivi, watu wengi hawana tofauti na Kaini.
And he told me this. Most of people, they are not different from Cain.
Kaini na Habili ni watu wa baba mmoja na mama mmoja.
Cain and Abel, they are from the same parents.
Ni kwa nini walitoa sadaka pamoja?
But why did they give the same offering?
Na mmoja Biblia inasema akapata kibali mbele za Mungu,
But one offering received presence and acceptance from God.
na mwingine hakupata kibali.
And the other one was actually rejected.
Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, ndivyo ilivyo hata sasa.
And he told me this. That's how it is even today.
Kaini
Cain,
alikuwa na ubaya kwenye moyo wake.
he had some hatred in his heart.
Na jambo la pili, hakumjua Mungu ni nani.
And the second thing, he did not know how God is.
Hakumjua anayemtolea.
He never knew whom he is offering to.
Alitoa kama desturi.
He only offering like custom.
Inawezekana walizaliwa waliona baba zao labda wanatoa sadaka,
It might be they were born seeing their parents give it offerings.
lakini moyoni mwake hakuwa anaelewa ni kitu gani anafanya.
But in his heart was unaware of what he's doing.
Lakini mwenzake
But his fellow, he gave an offering.
alitoa sadaka. Maana yake ni nini?
What does that mean?
Alitoa kutoka kwenye moyo wake
He gave from his heart.
na alimtambua yule aliyekuwa anamtolea.
And he knew whom he was offering to.
Niseme, unaweza ukajiuliza maswali.
You might ask a lot of questions.
Sasa Kaini, Biblia inasema
The Bible is saying Cain,
alitoa sawasawa na kazi yake.
that he offered accordingly to his work.
Na ninachoamini, kila mmoja amepewa na Mungu hiyo kazi kuifanya.
And what I believe, everyone, he has been given certain work to be done by God.
Na ndiyo maana huyu alivuna na huyu wazao wa kondoo, maana yake ni matunda wote walikuwa wanatoa.
And that's why one get and the other one, that means they are all giving fruits.
Mtu mwingine unaweza ukajiuliza ukasema labda kwa sababu huyu alitoa ya damu,
Somebody else might say maybe this one gave of blood, but it's not that way.
lakini hapana. Sio wote wafugaji, na sio wote wafanyakazi, na sio wote wafanyabiashara.
But not everyone are shepherds, but not everyone, and not everyone are business.
Kwa hiyo akaniambia utofauti wa Kaini na Habili ni kwa sababu Kaini moyo wake ulikuwa ni mbaya.
Difference. Cain, his heart, it was too bad.
Unaweza ukasema ni kwa nini alikuwa mbaya?
You might say why.
Tatizo, chanzo cha kukataliwa Kaini sio kwa sababu alitoa sadaka mbaya.
The problem is the cause. The cause of rejection of Cain is not about he giving bad offering.
Na ninaposoma Biblia inanieleza wazi ya kwamba huyu alitoa sawasawa na matunda aliyoyapata,
But once I'm reading the Bible, it tells me openly that this one, he gave accordingly to what he received.
na huyu mwingine alitoa sawasawa na kazi yake ya ufugaji.
And accordingly to his work.
Maana Biblia inasema uzao wa mifugo yake akachukua sadaka, maana yake ni matunda ya kazi yake.
So the Bible is saying, the offspring of his cattle, he take an offering. That means the fruits of his work.
Huyo mwingine uzao wa nafaka zake, wote wakapeleka sadaka, lakini mmoja
And the other one, he took the offspring of his own crops, and they all take an offering. But one offering couldn't get acceptance from God.
hakupata kibali mbele za Mungu. Nisikilize, akaniambia hivi, watu wengi sana
Listen. And he told me this. And lots of people today, we are becoming the reason of crying and lamenting.
leo tumekuwa na sababu ya kulia na kulia. Ni lazima tuchunguze mioyo yetu.
Yeah, we got to do self-assessment in our hearts.
Sijui unanielewa.
Are we together?
Ubaya wa mtu
Your badness, it's within your heart.
uko ndani ya moyo. Ukiangalia Kaini alimkosea kwanza Mungu.
If you see Cain, he did bad because to God first.
Kwa hiyo kuja kumuua ndugu yake ni matokeo ya kutokuwa na Mungu au ya kutokutembea na Mungu ndani ya moyo wake.
So later on killing his brother is just a result of not having God or of not working together with God inside his heart.
Na nikwambie ukweli,
And let me tell you the truth.
kumbe ni vigumu kuizuia dhambi kwenye maisha yako.
It's very difficult. Difficult to block sin in your life.
Nakwambia Nakwambia tutapambana na kupambana kuishinda dhambi, hatutaweza.
I'm telling you this. We can fight it and fight it, but we'll just end up failing.
Na hatutaweza kwa sababu gani?
And we fail because there is no God within you.
Hakuna Mungu ndani yetu.
Within you.
Tutaomba vitu fulani vitokee kwenye maisha,
We'll pray for a lot of things to happen in your life.
wakati mwingine havitatokea.
Sometimes nothing will happen. No matter how you pray or you pray with all your heart, and the servant of God who was anointed like fire, but within you, if there is no God, like forget about it.
Haijalishi unasali kanisa la mtumishi wa Mungu mwenye upako kama moto, lakini wewe ndani yako kama hakuna Mungu, sahau kupokea majibu yale yanayotakiwa.
Forget receiving answers. Every answer that is supposed to be received.
Kwa mfano, mtumishi wa Mungu hapa amehubiri
For example, a servant of God here has preached while we were building an altar.
tulipokuwa tunajenga madhabahu, amezungumza ya kwamba tunapotoa sadaka tunakwenda kujiunganisha na ile nguvu ya kwenye madhabahu, na ninapotoka kwenye ile madhabahu natoka na nguvu ya madhabahu,
And he said that while we give offerings, we go to connect to that power of an altar. And once I'm coming away from that altar, I'm coming out with that power of that altar.
natoka na utendaji wa ile madhabahu.
I'm coming with all the actions from the altar.
Sijui unanielewa?
Are we together?
Si unanielewa?
Are we together?
Na ndio maana tujiulize maswali.
That's why we got to ask ourselves.
Watu wangapi umeenda kwa manabii hawa unaowajua wana upako, si ndio?
How many people you have gone to the prophets who are anointed and you've heard testimonies there.
Na umesikia shuhuda za kufa mtu, lakini uliporudi ulipokea majibu?
Oh, but you went there and returned with nothing.
Bwana Yesu asifiwe. Umepokea majibu?
Did you receive answers?
Bwana akawa ananiambia neno hili,
The Lord began telling me,
duniani,
here in earth,
ninapokuwa duniani
while I'm in the world, there is nothing, no religion here in earth that was brought by God.
hakuna dini duniani iliyoletwa na Mungu. Kwanza moja, ajidhihirishe yeye mwenyewe, Mungu muumba mbingu na nchi, katika Kristo Yesu, na adhihirishe uwezo wake juu ya wanadamu aliowaumba.
First of all, that for him to reveal himself, that God who is created the heaven and the earth, inside Christ, to reveal his strength and power upon humans that he created.
Lakini
But
mpaka leo
even today, still demons got power to destroy us.
mashetani yana nguvu. Akaniambia hivi, nilimwambia Kaini, inakupasa uishinde dhambi.
And he told me this. And I told Cain that you got to overcome sin.
Alizungumza na nani?
He spoke unto Cain.
Sio kwamba alikuwa na Mungu, lakini Mungu kwa huruma zake akaniambia hivi, mpaka leo nasema na watu
He did not say that, but through God's mercy, and he told me this, until today I speak unto people, same as I speak unto Cain.
kama nilivyozungumza na Kaini, nasema na watu sana kupitia chombo kinachoitwa kanisa.
And I'm speaking unto people a lot of times, using the vessel that is called the church.
Akaniambia hivi, suluhisho la dunia hii ni kanisa peke yake.
And he told me this, that how to, the solution of this world is the church itself.
Na hii si unielewi? Si unanielewa?
Are we together?
Yaani nakwambia hivi, hii dunia ili iende kama Mungu anavyotaka na ili ikae sawa sawa, inahitaji kanisa peke yake.
That this world, for it to go as God wants, for it to be okay, it needs only the church itself.
Magonjwa yakimbie, watu wapate neema, watu sijui wabarikiwe, sijui watu waponywe magonjwa, ni kanisa peke yake.
All the illness will run away, and all people will have grace, and everybody be blessed, or everybody be healed the diseases. It's only church itself.
Ngoja nikwambie, ijapokuwa dunia ya sasa
Let me tell you this. This past today's world, and it's its own time now.
na ni wakati wake, mimi niseme tuko kwenye nyakati za mwisho,
We're in the end of time.
yalitabiriwa watakuwepo na manabii wa uongo.
They were prophesied that there will come false prophets, and all false prophets, they wouldn't be here.
Hao manabii wa uongo wasingekuwepo. Ngoja nikwambie,
Let me tell you this.
hili ua ni la kupanda, si ndio?
This flower, it's planted one.
Ni original, si ndio?
It's a brand new original one, isn't it?
Unafikiri lilipatikanaje?
How did we get it?
Haya, tuseme sasa ni lile ni yale artificial,
Now let's say it's the man-made one.
si ndio? Maana yake
That means
pure ilikuwepo, yani original ilikuwepo.
the pure flower was there at first.
Sijui unanielewa?
Are we together?
Original ilikuwepo, na ndiyo maana vikapatikana na hivi feki.
The original flowers were there, and then artificial one came after.
Akaniambia hivi, manabii wa uongo wamepatikana ni kwa sababu manabii wa kweli wapo.
And he told me this. The false prophets are there. It's because there are true prophets.
Sio, unanielewa?
Are we together?
Wapiga pesa kwa jina la Yesu wamepatikana ni kwa sababu wa ukweli wapo.
That those who are making money in using the Jesus name are there because there are true ones.
Kwa hiyo kanisa limesimamishwa maalumu kwa ajili ya yani vingine vyote ni mfano wake.
So the church, it has been standing very special to abide like each and everything is drawn from it.
Sio, unanielewa? Kama unaona wanasimama wanaponya magonjwa,
If you say like they heal diseases, like there is a true worship there.
original ipo, lakini nisikilize, akaniambia hivi,
That means, and he told me this,
ni kwa sababu watu wengi wanakwenda kama Kaini,
it's only because a lot of people, they just go like Cain.
wanatoa sadaka kama Kaini, wanafanya kila kitu kama Kaini,
They offer offerings like Cain. And they do each and everything like Cain.
hawamjui Mungu
They don't know God, whom they're searching for, whom they're worshiping, and whom they're preaching, whom they're singing for.
wanayemtafuta, wanayemwabudu, wanayemhubiri, wanayemwimbia, hawamjui.
They don't know him.
Na ndio maana unajua kuna watu kanisani, nawaambia ukweli, kuna watu kanisani hawana Mungu na hawana shetani, wapo tu.
And that's why there are lots of people in the church. There are a lot of people in church that they don't know God. They don't have Satan. That they're just there, lukewarm.
Kukicha kumekucha.
They're just rising.
Kukicha kumekucha.
When it rains, they wake up.
Bwana akaniambia hivi, sikiliza Esther, mwanadamu yoyote ukiona ana roho mbaya, chanzo chake alianzia kwangu kuwa na roho mbaya.
And he told me this. Listen, Esther, any human, if you see he has a very bad character, first of all, he not just started by having a bad character, and all these characters you see, if you see somebody, until he come and think to go there and do sin, it didn't mean that he committed adultery just to go there, or it's because I viewed a woman or a lady.
Matendo yote unayoyaona, ukimwona mtu mpaka amekaa kafikiri aenda akazini, sio kwamba ameanza kuzini kwa sababu kampenda yule mdada, au sio kwamba macho yako ulivyomuona yule kaka ukawa unammezea mate. Hapana, ulifarakana kwanza na Mungu.
It's not that one. First of all, you did bad to God first.
Sio, unanielewa?
Are we together?
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Akaniambia hivi,
And he told me this.
ukitaka kujua neno langu,
If you want to know my word,
kumeandikwa vitu vingi, tena vyote vinamhusu mwanadamu.
that a lot of things have been written there. And all those are just meant for a human.
Jamani, Biblia inaposema ya kwamba adui zako watakuinjia kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba.
The Bible is saying that means your enemy will come in seven in one way and they will run in seven ways.
Jamani, huyo adui ni Mungu
Is that an enemy God?
eh?
Is it?
Sinawauliza, adui ni Mungu?
Is the enemy God?
Lakini nakumbuka mimi siku moja alinifundisha akaniambia hivi,
But I remember the day I told and he told me this.
ukitaka kuwa mshindi Esther, ukitaka kumshinda shetani,
If you want to conquer, if you want to conquer Satan, just look a person and of that who has a bad character.
mtazame mtu, tena yule mwenye tabia mbaya. Ukimshinda yule mwenye tabia mbaya ambaye unahisi ndo anakuumiza,
If you overcome him, if you overcome those with bad character, that you think that they hit you, and if you live with them with peace, that means you have God and overcome the devil.
ukaishi naye kwa amani, utakuwa umempata Mungu na shetani umemshinda. Nisikilize, watu wengi wamekuwa na roho za kukataliwa
Listen, lots of people, they're having the spirit of rejection.
ni kwa sababu hawajajua shetani ni nani na Mungu ni nani.
It's only because they never knew who Satan is and who God is.
Watu wengi wamekuwa wakiteseka na vitu vingi ni kwa sababu hawajajaribu kuchunguza huku ndani.
And a lot of people, they're just becoming, being tortured with lots of things. It's only because they never tried. They never tried to assess inside, to see in within them, like who lives within them.
Angalia huku ndani, nani anaishi kweli kabisa. Una uhakika sio tabia za shetani zinazoishi ndani yako.
Like it's true that you're for sure that maybe Satan's traits are within you.
Twende kwenye kitabu cha Walawi,
Let's go to the book of Leviticus.
tanielewa tu hata kidogo.
The book of Leviticus 20,
Unaweza ukaanzia kusoma wewe.
23 to 27, and it says, "And you shall not work in the statutes of the nations which I am casting out before you, for they commit all these things, and therefore I abhor them. But I have said unto you, you shall inherit their land, and I will give you to possess a land flowing with milk and honey. I am the Lord your God, who has separated you from the people. You shall therefore distinguish between clean animals and unclean ones, between unclean birds and unclean ones. And you shall not make yourself an abominable beast of the bird or by any kind of a living That creeps on the ground, which I have separated you from as unclean. And you shall not be, and you shall be holy to me, for I, the Lord, am the holy, and separate you from all the people, and you shall be mine. And man or a woman will be a medium, or his family spirits shall surely be put death, shall be stoned them with stones. Their blood shall be upon them.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 23 mpaka 27. Naomba utanisomea kwa kituo. Karibu. Mstari wa 25 na 3.
23.
Soma kitabu cha Walawi 20:23 inasema, nanyi msienende kwa kuziandama desturi za taifa.
Nisikilize hapo hapo kwanza. Akaniambia hivi. Nimetangulia kusema, aliniambia kanisa ni kiumbe pekee
And I began saying like the church is the only tool
ambalo limesimamishwa kwa ajili ya kumtambulisha Mungu. Nitumie hiyo lugha kwa kifupi.
that has been put to represent God. I can just use that interpretation.
Lakini sasa utalitambulishaje?
But how are you going to represent it? And he told me this.
Akaniambia hivi, watu wengi sana wanafikiri wana Mungu, lakini kiukweli ni kwamba
There are a lot of people, they think that they have God. But for sure,
shetani anaishi ndani yao.
Satan is within them.
Na wakati mwingine mtu hawezi kujua.
And sometimes somebody might not be aware.
Sijui unanielewa?
Are we together?
Utajuaje kama wewe tayari unaishi kawaida ya mataifa?
How will you know? That means you are now living just ordinarily, like the nation.
Ukiendelea kusoma hapo, anasema Mungu, yale mataifa niliyoyakataa.
That says that all those nations that I've rejected, are we together?
Umenielewa? Utanielewa huko mbele kidogo. Umenielewa? Akaniambia hivi, watu wengi wanaishi katika maisha nilikwisha kuwakataa, lakini wanajifariji.
And he told me this, like there are a lot of people who are living in life that I've already rejected them. But they just look, they feel good upon themselves.
Dalili ya kwanza ya kujua kwamba wewe huna Mungu na ndani yako anaishi shetani
The first thing that you don't have God, firstly, and within you Satan dwells, that you have demons.
ni mtu kuwa na mapepo. Wangapi mpo? Nyosha tu hivi.
Just raise up your hand and wave like this.
Fanya hivi. Jamani, mmenichukia kwani? Mimi sina hubiri tu lakini. Bwana Yesu asifiwe. Hamtaki hata kufanya hivi. Fanyeni basi hivi.
May you please just wave.
Mnanielewa?
Are we together?
Ni dalili ya kuwa na nini?
The first feature is that the first one, having demons.
Dalili ya kuwa na nini? Mtu akaniambia hivi, inasikitisha.
And he told me this. You know, it's very bad.
Kwanza ngoja nikwambie. Akaniambia hivi kwenye hiki kitabu,
And he told me like in this scripture,
wana wa Israeli walipotoka Misri
that the Israelites who were coming from Egypt, and they took upon sanctification, like he did not give them some laws or punishments
walipitishwa kwanza kwenye utakaso. Mungu hakuwapa sheria, hakutoa adhabu kabla ya kuwafanya kuwa wapya.
before making them to be new.
Sio, unanielewa?
Are we together?
Na mara baada ya kuwapa sheria mpya, na ndiyo maana akaamuru anayeonyesha dalili za upande wa pili anatakiwa kupigwa kwa mawe mpaka afe.
And after giving them new laws, and that's why he ordered that whoever showed that trait of the other side, that you can be stoned unto death.
Ukisoma, hebu soma mstari wa 27 mtumishi.
Read verse 27.
Mstari wa 27 inasema, tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa, watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao.
Ndio. Ehe. Nafikiri umenipata hapo. Akaniambia ni kwa nini nilisema hivyo.
And he said, why did I say that?
Jamani, tunaishi kwa neema tu.
That means we only live by grace.
Humu ndani inawezekana mimi nisingekuwepo, ningekuwa nimeshapigwa kwa mawe.
Like I might not be here, or maybe I could be stoned already.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Dalili ya kwanza ya kujua wewe huna Mungu ni kuishi mapepo ndani yako.
The first trait to see that you don't have God is to have demons and live with them in your life.
Sijui unanielewa?
Are we together?
Kwa nini unatakiwa kupigwa kwa mawe mpaka ufe?
Why should you be stoned unto death?
Maana yake wewe ni mkaidi.
That means you are disobedient.
Umeokoka miaka 10 kwa mfano.
That you were saved in 10 years, for example.
Leo unakuja kuanguka na mapepo.
But today you come falling down with demons.
Maana yake wewe ni mkaidi.
That means you are totally disappointed.
Mungu amekuonya sana.
And God is thinking of you.
Hutaki kubadilika.
And you don't want to change.
Kwa nini una mapepo?
Why do you got demons?
Una mapepo kwa sababu uliyataka yaishi ndani yako.
You have demons It's because you accepted them to be in within you.
Ndio maana unatakiwa upigwe kwa mawe mpaka ufe.
That's why you should be stoned unto death.
Maana yake kuna dhambi kwenye maisha yako.
That means there is sin in your life.
Mlango wa shetani kuja ndani yangu ni tabia zinazomkaribisha shetani.
You know the entrance of Satan coming within you, it's only behavior, the behaviors that welcomes him in.
Akaniambia hivi,
And he told me this.
nisikilize.
Listen,
Najua mapepo sio mpaka yalipuke, tutakujua kwa tabia zako.
Demons are not like you have to be shown.
Najua watu kabisa ukimwangalia unasema hii huyu ni shetani tukafanya hapa.
It is revealed by actions, the way you act.
Ila unaamua tu, jamani, shetani tu hapa amefanya. Shetani kabisa amefanya.
We see that Satan has done something. We see it.
Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya kujua una mapepo, inawezekana hayalipuki tu.
The traits of having a demon is not like they're just coming out,
Inawezekana hayalipuki tu, ila mapepo unayo.
but you get them.
Dalili ya kwanza,
The first trait,
roho ya kisasi.
having
Roho ya kisasi.
doing bad of what you did bad.
Roho ya kisasi ndiyo inayotengeneza wivu kwa ajili ya maisha ya wengine.
The spirit of doing bad thing according to what you have been done is what gives that.
Ikifika mahali mtumishi wa Mungu, na niongee na waimbaji. Mnanisikia?
Let me speak to the singers.
Ikifika mahali ukimwona mwingine kaimba vizuri, ukasikia moyo unakuuma, alafu ukishakuuma unatengeneza donge huku, kinachofuata unatengeneza bomu.
If you reach a time you see somebody else has sing well, and you feel that you are pain, and after being in pain, and you create something bad, what comes after? Now you are creating something very bad.
Wewe ni shetani mdogo.
You are like a small Satan.
Na nikwambie, kwa kanisa la sasa hivi mashetani ni wengi sana.
Like in today's church, there are lots of Satan.
Nakwambia ukweli.
And I'm telling you the truth.
Ingia kwenye mitandao ndio utaniambia mashetani ni mengi.
Just go to the media and you'll see a lot of Satan.
Nakwambia ukweli, kuna watu wengine wanafikiri eti wanahubiri, ni mashetani ndani ya watu.
And you might find people who are preaching, but there are demons within people.
Umeelewa? Injili.
The gospel.
Watu injili hatufanani.
The people, we don't have the gospel.
Umeelewa? Nakumbuka mimi wakati Mungu ameanza kunifunulia siri na kunichukua katika roho kusoma mioyo ya watu, aliniambia nisiropoke ropoke.
Like I believe one day. Like a time that God revealing the secret and taking me in spirit to learn people's hearts. And he told me, like, just don't speak anyhow.
Mimi nawaambieni ukweli, naweza nikawa najua mambo yako hivi, siwezi kusema na wala siwezi kumwambia mtu.
Because I'm telling you the truth that because I can know your things, but I might not say nothing to anybody.
Nakumbuka siku moja
I remember one day
kuna mtu mmoja alikuwaga anasali hapa, kijana fulani.
that somebody was worshiping here, just one man.
Akaja akaacha kuja kanisani.
And one day he stopped to come in.
Sasa siku moja namuuliza rafiki yake, mbona fulani haji?
And one time I was asking his friend why he's not coming anymore.
Eti akaniambia, aliniambia hivi, eti wewe siku ile alipokujaga kanisani ulimtazama jicho la kumuonya.
And he told me this, that at the time you came, he looked to you to the eye of saying like, don't do that.
Sasa nikasema nilimtazama jicho la kumuonya.
And I said, like, I looked into the eyes, which is not good.
Anasema yule mama mimi siwezi kwenda kabisa lile kanisa,
That means I won't go to that church anymore.
kwa sababu yule mama amenisingizia ni mimi ni mzinzi.
It's because that woman has said bad that I did bad.
Kiukweli niseme tu kweli, neno lile liliniumiza.
It hurt me so much.
Nilijisikia vibaya kwamba mimi nafukuza watu kanisani tena kwa macho yangu.
And I felt very bad. That am I chasing people out of the church? I'm using my own eyes.
Siku moja Mungu nikawa namuuliza kwa nini?
One day I was only asking, listen,
Nisikilize. Toka pale sijuti ukinisikiliza, ukinisingizia.
like from there, I don't feel bad anymore.
Sijutii.
I don't even feel bad again.
Useme oh amenisingizia na sijafanya.
That means I've said something, I never take back my words.
Sijutii. Akaniambia hivi, nimekufanya kuwa jicho
He said, like I've been made you to be an eye, and your eye will see somebody.
na jicho lako litamuonya mtu hata bila kusema. Na kweli
And it's true.
nikikutazama tu unaanza kusema yani huyu ananitazama.
If I just look at you,
Kwanza wanaogopa umetoka kutenda dhambi ukutani na jicho langu.
you just coming out from sin, you won't even face me.
Huo ni ukweli, mimi sinajijua.
I know myself.
Ndio maana mnafanyaga hivi kona kona.
That's why you just go here and there without facing me.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine mnanikimbia bure.
Praise the Lord. And sometimes you run away from me.
Mimi siwezi kukufuata nikakwambia mpaka Mungu aniambie.
I won't tell you until God.
Akiniambia nitakunyokea tu hivi na sikuogopi.
When God tells me to tell you, I will tell you.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Akaniambia hivi, watu wengi nimewaonya
And he told me this. And I warn a lot of people that using the church and his servants, but they're and most of them, they are working with scars of being rejected by God.
kupitia kanisa na watumishi wangu, lakini wamekuwa makaini, na wengi wao wanatembea na laana ya kukataliwa na Mungu. Jamani, ukikataliwa na Mungu kuna jipya.
If you are being rejected by God,
Nimesema dalili ya kwanza ya kujua unatembea wewe unaishi na mashetani ndani yako ni nini?
the first feature of that you're working with the demons within you is that is the spirit of revenge, isn't it?
Ni roho ya kisasi, si ndio? Cha pili, roho ya wivu ambayo ndo alikuwa nayo Kaini.
The second one, jealousy. That means Cain had the same spirit of jealousy.
Umenielewa?
Are we together?
Lakini jambo la pili, huwezi kusamehe kamwe kama huna Mungu ndani yako.
But the second thing, you cannot forgive if you don't have God within you.
Yaani huwezi, hata kama utapambana vipi.
That means you will never know how to. Even if you fight, why you can't forgive?
Kwa nini huwezi? Akaniambia hivi, moyo wa mwanadamu ndio unaokaa na Roho Mtakatifu.
And he told me this, that's human's heart is what stays with the Holy Spirit.
Sasa kinyume chake, kama hakuna Roho Mtakatifu, yupo roho wa nani?
So it's opposite. If there is no Holy Spirit, that means there is a spirit, the evil spirit.
Yupo roho wa nani jamani? Wa shetani, si ndio? Kwa hiyo kama yuko ndani yako roho wa shetani, wewe ni nani?
So if the evil spirit is within you, what does it mean?
Yes, jamani nauliza. Kama yupo ndani yako roho wa shetani, wewe ni nani?
If the evil spirit is within you, who are you?
Kwa sababu kama mimi ni Roho Mtakatifu yupo mfano, si ndio?
If the Holy Spirit within me, for example, that means I'm calling, a sanctified, a holy person.
Si ndio naitwa mtakatifu, mtoto wa Mungu? Sasa kama hakuna Roho Mtakatifu, maana yake kinyume chake mimi mtakafujo, mwana wa Ibilisi shetani.
That means if you don't have the Holy Spirit, that means oppositely, that means I have the evil spirit, son of Satan.
Alafu hao hao ndo wako kanisani.
And the same one, you'll find them in church.
Alafu hao hao ndo wanakuja wanasema Mungu nibariki.
And the same ones, they'll come here and say, God bless me.
Haijalishi umetoa sadaka.
No matter how you give an offering.
Na ndio maana zamani akaniambia hivi, zamani kulikuwaga na sadaka ya dhambi.
That's why back in days, and he told me this, they were offering for sin.
Labda kama ukigundua mtenda dhambi, acha kutoa sadaka ya kubarikiwa, toa sadaka ya kutubu.
But if you find yourself like, if you are a sinful, never offer. If you are sinful, you got to offer to rebuke sin first.
Sijui unanielewa?
Are we together?
Na ndipo hiyo roho itakimbia.
And from there, the spirit of evils will go away from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus Christ.
Kwa hiyo Bwana akaniambia hivi, leo hakuna kanisa isipokuwa kuna watumishi wa shetani ndani ya katikati ya kanisa.
So the Lord told me this, that today there is no church, but there are only servants of devil inside, just in between the churches.
Ninaposema katikati ya kanisa, namaanisha ndani ya kanisa wapo wanaomtumainia Mungu, wanaomjua Mungu, wapo.
When I'm saying in between the church, I mean inside it. Like there are a lot of people who just rely on God, who know God, they are there.
Na watu wa namna hiyo hupati shida, wanatambua wenyewe dhambi ni hii, wala uhangaiki.
And you won't even, they just know themselves what is tight and what is this.
Wanasikia sauti ya Mungu, mwanangu acha hiki, wataacha.
They hear the voice of the Lord, like, my son, don't do this. And they will do not do that.
Lakini nakwambia ukweli, hapa ninapohubiri wapo wanaoguswa na wapo wanaoona kawaida.
But I'm telling you the truth. Even once I'm preaching, there are a lot of people who have been touched. And there are those who just feel it's okay.
Kitoka hapa tutaishi kama tulivyozoea.
But we'll just go out and we'll live according to our lives.
Na watu wengi wamefananishwa na mnyama mmoja
And a lot of people are just looking like one animal called I call a frog.
anaitwa chura. Bwana Yesu asifiwe. Nasikiaga baba yangu anatoaga ushuhuda,
Like my father used to testify,
anasema hivi, mnyama huyo ni wa ajabu sana.
saying this. That means that a toad is very mysterious.
Lakini mimi nikakumbuka nilipokuwa kule kwetu kijijini,
But I remember while in my village, while it rains
mvua zikinyesha, maji yale yamejaa, yamefurika,
and waters are filled in the ponds,
utasikia asubuhi asubuhi na jioni sauti za vyura.
you will hear it in the morning and the evening, the voice of toads, that different voices.
Kuna milio tofauti, kuna sauti nyembamba na kuna sauti ya kati na kuna sauti nene.
You will find very calm one, and you'll find the medium one, and you'll hear the best one.
Si unanielewa?
Do you understand me?
Na hao vyura wote wako kwenye maji.
And all those toads are there in the waters.
Na ukichunguza vyura wako aina nyingi.
And if you look, there are several kinds of frogs and crows, like greenish and blackish with
Kuna wa kijani, kuna weusi wa mabaka mabaka, wapo mpaka wekundu wekundu, wapo wengine ukitazama kama kitenge.
some even reddish. And you look at them like Some garment way, they are of several kinds.
wako aina nyingi sana, lakini wale wote ni chura bado, na wanaishi kwenye maji bado, si ndio watumishi wa Mungu?
But all those are frogs and toads. And they only dwell in waters. Isn't it, people of God?
Sasa ule nanili ile ushuhuda, ule mfano anasemaga hivi, mwingine analia kwa sauti ya kipole,
So that testimony, so that example is like, other one is singing with calm voice.
nimesahau, lakini anasemaga ile ya mwisho.
But he's saying that the other last voice and other one are just
Vingine vinalia vinasema sijui nini, Singai? Alafu yule yenye sauti kubwa anasema kwa mazoea. Nisikilize. Humu ndani tupo makabila tofauti tofauti,
like here, like we are from different background.
lakini kabila langu haliwezi kuniondoa kuwa mtu.
By my own tribe will never take me to not be a human.
Sijui unanielewa?
Are we together?
Mwekundu lakini ni nani?
Reddish will be like reddish, but it's like a toad, isn't it?
Mwekundu lakini ni nani? Ni chura. Mimi Msukuma lakini ni nani?
But I'm a Sukuma one and I am a human.
Wewe Mgogo lakini ni nani?
You are Chigogo and you are human.
Mnyakyusa lakini ni nani?
The Nyakyusa one, same like a human.
Sijui makabila gani, Mnyamwezi wewe ni nani?
I don't know all those tribes, but you are a human.
Nisikilize kwa makini.
Listen very carefully.
Akaniambia hivi, mwanadamu nitamhukumu kwa sababu ameshindwa kutambua
And he told me this, the human, I will judge them. It's because they couldn't be aware
huyo mtu unayemuona mbaya,
that whom you see from afar, whom you couldn't forgive, whom you just want to slaughter,
huyo mtu ambaye umeshindwa kumsamehe, huyo mtu ambaye unamwazia kumuua, aliumbwa na yeye kama wewe ulivyoumbwa.
whom he was created, same as you were created.
Akaniambia hivi,
And he told me this.
na dhambi kubwa ambayo mwanadamu imemfanya atange tange na kuhangaika,
And the greatest sin that a human made a human to wander around, it's not just by disobeying God.
sio tu kwa kumkosea Mungu peke yake. Nisikilize, Kaini alivyomkosea Mungu hakupewa adhabu.
Listen. You know, Cain, after disobeying God, he was not been judged.
Kaini alivyomuua Habili
You know, after killing his brother Abel, now he's been given a curse of going here and there.
akapewa laana ya kutangatanga. Watu wengi wana maisha mabaya leo,
That people are having bad life today
wanashindwa kusikilizwa na Mungu kwa sababu wewe mimi unaniwazia mabaya, alafu unamwendea Mungu unasema, Mungu, Mungu, wewe mnafiki tu.
because they were not listened by God. It's only because that you only think of evils upon me. You're just hypocrite.
Hakuna kitu kama hicho.
There's nothing like that.
Umenielewa? Halafu nikashangaa sana.
And I wondered again.
Mimi nikawa na tafakari.
And I was thinking and telling God, what should I do?
Sasa nikamwambia Mungu tunafanyeje? Akaniambia hivi, sikiliza Esther, hata kama ukafikiri kumuua Anso, si ndio?
And he told me, Esther, listen, even if that's like even killing Hans, if you succeed to kill him, and he's like, what will you get?
Ukafanikiwa ukamuua. Akaniuliza utapata nini?
What will you get?
Dunia itasimama.
The world will stand.
Jamani, nawauliza, dunia itasimama?
Will the world stand?
Dunia itasimama?
Will the world stand still?
Haya, nikakaa tu nimekununia wewe.
Now I'm just feeling sad and mad at you.
Dunia itasimama iache kuendelea na maisha mengine yaendelee?
Will the world stand? Will nothing move?
Akaniambia hivi, na hili nimeagizwa, waambie watu wangu
And he told me this. And this I'm ordered that I should tell you people
watengeneze mioyo yao.
that they should fix their hearts.
Watengeneze nini?
They should fix their hearts.
Mioyo yao. Utakapotengeneza moyo wako, utampata Yesu Kristo.
If you fix your heart, and you'll have Jesus Christ.
Na yeye Yesu Kristo ukimpata, umepata vyote.
And Jesus Christ, if you have him, you have everything.
Ukiona mtu fulani anakuuzi, utamtazama hivi, alafu unamshika katika roho, unamwambia hebu kaa pembeni, mimi ninapita.
If you see that somebody is terrifying you, and you just look at them and just touch him in spirit and say, just stay aside like I'm passing.
Alafu fursa yako utaiona kesho.
And your opportunity, you will come and see it tomorrow.
Watu wengi wameshindwa kuziona fursa
Lots of people, you don't see your opportunities.
kwa sababu wametujaza huku ndani.
It's because you just fill yourself with people with hatred.
Sijui unanielewa? Umewajaza 10, halafu nataka fursa kwa Mungu akupe kutoka kwa nani, na fursa ameziweka kwa watu.
You fill a lot of people in hatred and you need blessings. He won't give you blessings.
Nakuuliza wewe unayehangaika na moyo wako unautesa, tangu umeanza kumchukia huyo mtu,
You keep wandering and hurting your heart. That upon hating somebody, like what has happened to him?
amepungukiwa na nini? Tangu umeanza kumuonea huyo mtu wivu.
Since you become feeling jealous on them, and he told me this, then an entrance to block blessings, an entrance not to see God,
Akaniambia hivi, mlango wa kufunga baraka, mlango wa kutokumuona Mungu Ni huyo mtu uliyemweka ndani.
Is that person that you have put inside your heart.
Unatafuta mbinu za kumuua.
And you find several ways to kill them.
Kaini akamdanganya ndugu yake, twende mahali fulani.
Cain, and he deceived his brother, let's go somewhere.
Ni ile kisasi na ule wivu umetengeneza
It's that revenge and jealousy.
mpaka ukapata akili.
And until given that idea, and he told me this,
Akaniambia hivi, acha kuchosha akili yako
don't trouble your mind.
kwa ajili ya kuhangaika kumwazia mwingine mabaya.
And never trouble to think of somebody in bad way.
Hizo dakika 10 ulizokuwa unamwazia huyo vibaya, ungekuwa unawaza maendeleo yako wewe, usingetoboa.
You know, those 10 minutes thinking of the neighbor, you could think of your own development.
Ei, jamani, nazungumza na watu.
You know, I'm speaking with people.
Akaniambia hivi, umasikini uko ndani ya mtu mwenyewe, sawa sawa na mtazamo wake.
And he told me this, that poverty is within a person. Just for you, according to your own perspective.
Magonjwa yasiyopona yako ndani yako, na Mungu atabaki kuwa Mungu.
Diseases that are unhealed, they are within you. And God will remain to be God.
Asipokuponya wewe, atawaponya wengine.
Even if he won't cure you, will cure others.
Asipokupa mme wewe leo, utawaona wengine wanapewa.
If never give you a husband, you will see others, they are having husbands.
Sijui unanielewa.
Are we together?
Mipango yako isipoenda, utasikia wengine wanashuhudia tena kile kile ambacho umeomba miaka 200.
If your plans never go, you'll see others are testifying. And the same thing that you fail to attain.
Alafu utajiuliza ni nini?
But you'll ask yourself that never blame God.
Mungu ameniambia muache kumlaumu Mungu. Tuache kumlaumu Mungu.
We should stop to blame God.
Nisitumie uache, tuache.
We should stop it.
Yeye ni Mungu na uwezo wake haujapungua na nguvu zake ziko vile vile, uwezo wake ni ule ule, uzuri wake ni ule ule, upendo wake ni ule ule.
Because He is God. And His strength and capability is the same. And His power is all the same. His capacity is the same. And His beauty is the same. And His love is the same.
Ni mimi mwenyewe.
It's only I, myself.
Haleluya. Akaniambia hivi, laiti kila mtu,
And he told me this, that maybe all of you here, that you come in the morning and just thinking of your own life.
yani kukicha asubuhi najiwazia maisha yangu, namuwazia Mungu, nawaza.
And I'm thinking of God and for yourself.
Unajua, nakumbuka Mungu akanikumbusha kipindi nimeokoka nilikutana na vipindi vigumu.
And so like I remember, and God reminded me that at the time that I was saved, I felt several trials.
Siku moja nilinyimwa ugali, alafu nimeusonga mwenyewe.
And one day, somebody could give me some ugali, and I cook it myself.
Nenda kale maombi yako.
And I said, like, go and get your prayers.
Nakumbuka ilipofika saa 5 nimelia mpaka macho yamevimba.
And once it reaches at 11, and I cried until my eyes are in pain.
Mimi kulia najua.
And I know how to cry.
Nikampigia simu baba, nikamwambia baba, leo mimi hivi na hivi.
And I called my father and tell father, today this and that.
Akaniambia hivi, hakunibembeleza serious.
And he told me this. He couldn't even comfort me.
Nasema yuko hapa, hakunibembeleza kabisa, hakunibembelezaga jamani.
And I'm saying he's over there. He couldn't comfort me. He didn't comfort me.
Nawaambia ukweli, hakunibembelezaga.
He didn't comfort me.
Na mimi nilikuwa namtegemea yeye angenibembeleza, anipe maneno matamu, moyo wangu utulie.
And I was relying on him to comfort me and to give me sweet words to my heart to come.
Moyo wangu nilikuwa nahisi unavuja damu,
You know, I feel like my heart is giving pain.
sina mbele wala nyuma.
I was out with the mercy.
Hey, hivi unajua wewe huna 10, hata nguo zenyewe unazovaa za ajabu.
That means you got even nothing.
Shahidi walionionaga kipindi nakuja Dodoma, Nyanjira yule pale alikuwa ananinunulia nunulia gauni pindi nimekuja hapa Dodoma.
You know, those who saw me while I was coming in Dodoma, just somewhere buying me some clothes while I was getting here.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na kakitenge kamoja hapa Dodoma mpaka kakaisha hapa katikati.
You know, I only had one garment, the same garment.
Akaniambia hivi,
And he told me this.
chagua hicho kilichokuumiza au Yesu.
Just choose what has hurt you or Jesus.
Niambie, ungekuwa wewe ungefanyeje?
Maybe it's you. What could you choose?
Na ndio maana huwa ninasema nimefundishwa ujasiri toka nikiwa mchanga wa kiroho, leo ndo kabisa.
That's why I'm saying. I was been told to stand still spiritually.
Nilimtazama nikasema huyu mchungaji vipi sasa huyu mtumishi naye?
And I've been asking, like, what kind of pastor is this now?
Lakini nakwambia hivi, kupitia lile neno niliona upendo wa ajabu.
But I'm telling you because of that word, it's having that power, mysterious power.
Na nilipata, nililia, nikalia, nikalia, nikasema Yesu.
And I cried and cried and say, Jesus.
Wakati nimelia nimeona sasa hakuna msaada wa mwanadamu.
And at time I lamented and find no human support, is from there I heard a voice telling me that I will take you from here.
Na ndipo nilisikia sauti ikaniambia nitakuondoa hapa. Wewe unaongea nini? Mimi nimemuona Mungu.
You know, I've seen God.
Alafu nisikilize.
And listen,
Sasa kama ningeongeza adui, yule nimemkasirikia na huyu naye namkasirikia, hivyo unategemea ningepata nini sasa?
what if I've added another enemy and I've added another enemy? You know, what could I have?
Nakwambia nisingekuwa hapa.
You know, I couldn't be here.
Nisikilize.
Listen,
Ukimwona mtu anakuwa adui yako,
if you see somebody is becoming your enemy, that means just look at them.
hebu mtazame. Mtazame vizuri.
Look at them carefully.
Alafu usimweke upande huu.
And never put them in the other side.
Atakuzuia mbele.
And just put them in front and touch them And say, stay aside.
Mshike hivi. Mwambie kaa Hapo mbele kuna ahadi yangu.
My promise is there.
Hapo mbele kuna maisha yangu.
My life is there.
Hapo mbele kuna Mungu nitamsikia.
There is God over there I'm facing.
Jamani, nawaambieni ukweli, baada ya wiki 2 nilikuja Dodoma na sikurudi tena huko.
I'm telling you the truth. After 2 weeks,
Unanielewa? Mimi huwa napenda kushuhudia shuhuda zangu.
I like to testify my own testimonies.
Na sio kwa ubaya.
And it's not for badness.
Wakati mwingine Mungu anaweza akamfanya mtu kuwa Farao ili wewe upambane.
Sometimes God can use Pharaoh with somebody in your life.
Sasa watu wengi, sikiliza.
But people, listen.
Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema hivi.
There is one singer sing this.
Aliimbaga nifundishe kunyamaza.
He said, like, teach me to be silent.
Sikiliza nikwambie. Ukitaka kufanikiwa chini ya jua, chini ya jua,
If you want to be successful here on earth, here on earth,
mshinde Mungu miguu mbili. Unanielewa? Mshinde miguu, sio mnyama. Mnyama utamla.
you got to defeat humans.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mmenielewa mtu wa Mungu?
Are we together?
Leo tunazungumza ni kama maadili lakini ndio mahubiri.
Today we are speaking easily, but they are preaching.
Sijui unanielewa? Hautaiona mbingu kama umewajaza watu huku.
You won't inherit heavens if you keep putting people in hate inside you.
Siku moja nikakatazama kama mtu fulani.
One day, I looked somebody,
Kwa kweli nilienda nikalia peke yangu chumbani.
and I just went to cry on my own in my room.
Mungu aliniambia haka kama mtu nitakatumia kwa kiwango cha juu.
God told me this. Like I will use him in a way that no one can.
Hivyo unanielewa ninachosema?
Do you understand what I'm saying?
Lakini siku moja nimekaa hivi nikafunuliwa moyo wa yule mtu.
But one day I was sitting and I've been revealed his heart.
Ni vitu viwili kabisa tofauti.
They are totally two different things.
Ni mtu mwenye kisasi, ni mtu mwenye chuki, ni mtu mwenye maumivu, ni mtu mwenye uchungu.
Somebody who this revenge, with hatred, with pain, somebody with internal pain.
Huyo Mungu atakaa wapi akutumie?
But how can God use them?
Atakaa wapi akutumie?
When will God stay inside and use them?
Atakutumia wapi wewe?
How will you use you now?
Kwa sababu ni Mungu ndo anayetenda kazi ndani yako, sio wewe.
It's because God is the one who is working inside you.
Jamani, nikisema hivyo ninamaanisha Esther aliyesimama hapa leo ni Esther ambaye ni Mungu tu ndani yake, sio yeye.
If I'm saying this, I mean this. That Esther who is standing here today is the same Esther who is having God within her.
Ungenisimamisha hapa, nafikiri watu wengi huwa wamejifunza.
If I could stand in here like,
Mimi nikiwa kwenye madhabahu na nikiwa nje ni vitu viwili tofauti.
I'm totally different while I'm in the altar and while I'm outside.
Si ndio? Hivyo huwa unafikiri ni kwa nini?
Do you know why?
Mimi nikisimama hapa natumiwa tu.
If I'm standing here, God uses me.
Nikiwa nje nabaki kuwa Esther.
If I'm standing outside, I remain as Esther.
Sijui unanielewa?
Are we together?
Kwa hiyo Mungu anataka aishi ndani yako na akutumie.
That means God has to dwell and make you work for him.
Wangapi wako tayari?
How many of you are ready?
Mko tayari eh?
Are you ready?
Haya, njoni sasa mtubu hapa.
May you now come much forward.
Kwanza.
Let's forward and to repent first.
Unataka kutumiwa?
If you want to be used, now may you come here.
Umewajaza watu kwenye moyo wako. Hii nitamuomba Baba aongoze watumishi wa Mungu. Toba, toba.
The prayer of repentance.
Baba, karibu uje waongoze watu wa Mungu toba. Kwa sababu wanataka kutumiwa na Mungu.
Because they want to be used.
Lakini lazima huyo shetani atoke ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Be praised the name of Jesus Christ.
Haijawahi kutokea
It has never occurred
maneno mazuri
like nice words
yaliyokubembeleza
that even pursued you,
yakakusababishia ufanikiwe.
due you to be successful.
Upendo wa waliokupenda
The love for those who loved you
haukukufikisha hapo ulipo,
didn't take you to where you are now.
lakini chuki ya waliokuchukia
But hatred of those who hated you,
mara zote inakuwa ni daraja.
it's always becoming a bridge.
Yaani ukiona mtu anakuchukia, maana yake anataka utoke hapo ulipo.
If you see somebody hating you, that means he has to make you in the next step.
Sasa ukibaki unashughulika na yeye,
But if you keep dealing with the haters,
maana yake unataka mbaki wote hapo.
that means you want to remain there with him.
Hebu watoe wote ambao
Now take them out, everyone that who you have put in anger in your heart.
wako kwenye moyo wako. Soma tu Biblia vizuri.
Just read the Bible very carefully.
Kama Yusufu wasingemuuza,
If they couldn't sell Joseph,
asingekuwa
he couldn't be the way he is. He couldn't be the prime minister.
waziri mkuu. Kama Daudi wasingemkataa na kumfanya mchungaji,
If they couldn't reject David and make him like a shepherd, he couldn't learn how to play his tools very well.
asingejifundisha kupiga kinanda vizuri. Lakini kila aliyechukiwa
But whoever has been hated
hakung'ang'ana na kuchukiwa kwake,
couldn't remain still with that hatred
akaanza kumtumikia Mungu.
and now rely on God.
Kila mmoja alifanikiwa.
Everyone being successful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Usitake mtu akubembeleze.
Never want somebody to subdue you.
Ng'ang'ania ndoto yako.
Just hang still with your dream.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Usichonge kucha,
Never climb or
chonga tabia.
do well your behavior again.
Usitengeneze kope,
Don't do your eyelashes,
tengeneza amani na Mungu wako.
but do your peace with God.
Yesu yuko hapa,
Jesus is here
moyo wako anauona.
and he sees your heart.
Leo anataka aondoe, kuna kitu anataka kuondoa,
There's something that God wants to remove,
lakini hebu waondoe hao watu kwanza.
but now remove all those people.
Kila aliyefanikiwa
Whoever is successful,
ni yule ambaye alipambana na dharau alizokuwa nazo.
one who fought and defeated all despise that he had.
Kama hauko tayari kupambana na dharau,
If you are not ready to fight despise,
sio kwa maana ya kumchukia mtu,
that means not by hating,
bali kwa namna ya kutaka kufanya vizuri,
but by trying to do good, you will never do good.
huwezi ukafanya vizuri. Fikiria vizuri,
Think very carefully.
usifikirie vizuri.
Just think carefully.
Sikiliza nikwambie kitu hiki, na hii ikusaidie.
Listen, I want to tell you this, and this will help you.
Ushindi wa kwanza haupo kwenye maombi.
The first victory is not in prayer.
Ayubu alipoongezewa maradufu
Once Job was being multiplied,
ni pale alipoambiwa awasamehe
is from there he has been told to forgive, to forgive his friends, and to pray for them.
marafiki zake na awaombee. Kama huwezi kusamehe na kuwaombea adui,
If you can never forgive and pray to your enemies,
sahau kuinuliwa.
forget uplifting.
Naomba nikusomee hili andiko,
May I read this verse for you?
na ukitoka hapa nataka ufanye hiyo kazi.
And after here, I need you,
Waandike watu wote ambao huwapendi kabisa.
start listing all people, those who you hate.
Fungua kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 10.
Open the book of Job,
42 mstari wa 10.
Job 42.
Ayubu 42. Nisikilizeni na nyinyi huko, najua wapo mnaowachukia wengine huko.
Job 42.
Kuna wengine yani unawachukia wewe kama shetani, unatamani afe tu. Mpo huko. Kama unataka mstari wa 10.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Unasikia? Hakufanikiwa
He was not successful.
kwa sababu alishinda majaribu.
It's because he overcame trials.
Alifanikiwa mara mbili pale alipogundua na kuwaombea waliomuuzi.
He was successful twice. When he started praying for his friends who hurted him.
Rudia tena mchungaji.
Repeat again.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu
Mungu akarudisha mara mbili.
Now God returned twice.
hapo alipowaombea rafiki zake.
Pale alipowaombea waliomuuzi,
When he prayed for those who did bad, those who called him a witch, those who called you a poor, those who called you a thief.
wale waliokuita mchawi, wale waliokuita fukara, wale waliokuita mwizi.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Unasikia? Mungu ukitaka akupe mara mbili,
If you want to receive twice from the Lord, it's not by fasting and praying.
wala sio kufunga na kuomba. Waombee wale ambao unawaona huwapendi kabisa,
You should pray for those who you see you hate, those who have hated you and hurt you, those who are despising you and talking bad to you.
wale ambao wamekuumiza kabisa, wale ambao wanakusema vibaya. Na haya maneno alisema Yesu
And all this word Jesus said Jesus said this, love your enemies and pray for those who do bad to you.
Alisema hivi, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Sofia, unataka kuinuliwa?
Sophia, if you want to be uplifted,
Kaa na andika lisiti yako, list
put your own list of things, of people
ya watu ambao huwapendi kabisa.
that you hate.
Kama wako sita, muombee mmoja mmoja.
If there are 6 of them, pray for each and every one.
Mungu, huyu Anso ukweli ameniumizaga sana, ameniumiza hiki na hiki na hiki, lakini kwanza namsamehe,
That God is hands. It's true that he had me a lot. He had me this way and that way. But first, I forgive him first.
naanza kumwombea, mbariki katika kazi, mbariki kwenye ndoa yake, bariki biashara, kila anapopita afanikiwe, anukie kama uwaridi, mpe mema.
And I pray for him. Bless him in work. Bless in his marriage. Bless his businesses. And for every way he has to be successful, to smell with good aroma, give him grace.
Alafu utajikuta ukimwombea vizuri, ule mzigo ndani yako unatoka wenyewe.
If you pray for him very well, that Lord from your heart is now getting out slowly.
Ukishaona umetoka, unamfuata wa pili.
Now after that, you go to the other one.
Ukishamaliza kuwaombea, watangazie baraka, mwambie Mungu wasife bila kufika mbinguni.
After praying for all of them, now declare blessing to them. You say that should not die until they reach heaven.
Alafu mwambie Mungu nikumbuke na mimi.
And tell God, remember me as well.
Ayubu anasema alibarikiwa mara ngapi? Hebu endelea hapo chini utaona maneno yanavyokuja.
The Bible is saying he was been blessed twice.
Ehe. Ehe.
Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote.
Mhm. Ehe. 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 Unasikia maneno? Wale marafiki zake na ndugu zake
All those friends and relatives whom used to despise and say like you are too sick, and after praying for them,
waliokuwa wamemdharau na kumwona anaumwa na dhambi, baada ya kuwaombea wakamletea vitu.
they brought a lot of things.
Unaweza ukaomba upate miujiza tangu asubuhi mpaka jioni upate ng'o.
You might pray entire day to have blessings, but nothing.
Lakini jamaa alipowaombea tu,
But at the time Job prayed for them, your uncle who forgotten about you will take a goat and bring it.
mjomba wako aliyekusahau akachukua mbuzi analeta. Bibi yako kutoka Gwandi anakule kutoka Gwandi
Somebody else from Gwani
analeta kuku.
will come with a chicken.
Jamaa anashangaa hivi vitu vimejaa hapo nje.
And he wondered like everything has been put there outside.
Narudia tena, waombee wanaokuudhi, watakie mema.
You got to pray for those who hurt you and say good to them.
Mimi hapa na kuongoza tu sala ya toba.
I only lead a repentance prayer.
Nenda orodhesha, kama ni kazini orodhesha,
But go out there to list people maybe from your workplace and pray for 7 days in the morning, in the daytime, and in the evening.
omba kwa siku 7, asubuhi, mchana na jioni. Mambo mafupi tu. Mungu, fulani bini fulani amenifanyia 1, 2, 3, 4, ninamsamehe,
Just few prayers, briefly, and mention their names. They have done this and this and that, and I forgive them.
ninamsamehe na yale ambayo mimi nimemkosea, naomba unisaidie kumwambia anisamehe.
I forgive them. And for whoever I did bad, may you help me to tell them to forgive me. And I bless them.
Ninambariki, ninambariki watoto wake, vitanda vyake.
And I bless them, their children, and his beddings.
Sikiliza, ukifanya kwa uaminifu
Remember, if you do that faithfully,
utashangaa Mungu atarudisha mara ngapi?
God will give you twice.
Unajua mambo mengine jamani, sio kufunga na kuomba mpaka unakuwa kama pini.
Sometimes it's not about praying and fasting.
Ni kujua kanuni.
It's about knowing the principles.
Kama unafunga alafu una roho kubwa, utatoka vidonda vya tumbo bure.
If you fast and pray and you have that hard heart, that means you're going to fast for nothing.
Nyosha mkono wako juu.
Raise up your hand.
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru.
Say, dear Jesus, I thank you.
Asante kwa maarifa niliyoyapokea kutoka madhabahuni kwa mtumishi wako.
Thank you for the knowledge that I've received from the altar, from your servant.
Ni kweli kabisa, kama mwanadamu nimeumia sana, nimeumizwa sana, nimehuzunika sana, nimelalamika sana.
It's true that as a human, I've been hurt. I've been hurted a lot. And I've been worrying again. And I blamed a lot.
Kuna watu hata nilifikiria wafe, niliwaombea laana, niliwatakia mabaya,
There There are people that I even think them to die. I even praying them a curse. And I think them badness.
lakini leo nimegundua sio dawa, sio dawa.
But today, I have realized that is not a remedy. It's not a remedy.
Nimegundua dawa ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako, kwa jina la Yesu.
But I remember that the remedy is that you love your neighbor as you love yourself. In Jesus' name.
Leo ninawakusanya wote, wote walioniumiza, ninaowajua na nisiowajua, nawaweka moyoni mwangu.
Today I gather everyone, everyone who hurted me, those who I know and those who I not know. And I put in my heart.
Weka mikono yako kwenye kifua hivi, sema nawaweka moyoni mwangu.
And I say, I put in my heart.
Sikilizeni, ni kweli niliumia kwa yale niliyoyaona au niliyoyahisi au mlioyafanya, lakini leo niko mbele ya madhabahu, ninatangaza kutoka kwenye kina cha moyo wangu,
Listen, it's true that I was hurted for those that I saw or that I've thought and those you have done. But today, I'm before here in the altar, and I declare, like from in depths of my heart,
ninawasamehe, ninawasamehe.
and I forgive you all. I forgive you all.
Nyinyi ni watu wazuri, ni watu wazuri wa Mungu.
You are good people. You are very good people of God.
Ninasamehe yote yaliyoniumiza, yote yaliyonitesa, yote yaliyonihuzunisha, na kuanzia leo nawatangazia baraka.
And I forgive all those that hurt me and all that has and those who are tortured me. And from today onwards, and I declare blessings. I announce that you are blessed.
Mmebarikiwa, mmebarikiwa.
I announce that you are blessed.
Nyinyi ni watu wema, ni watu wa ajabu sana, ni watumishi wa Mungu.
You are good people. You are too mysterious. You are good servants.
Ninawapenda kwa jina la Yesu.
And I love you. In Jesus' name.
Roho Mtakatifu, kwa kipindi chote nilichowashikilia watu hawa, nilikuhudhunisha, nilikuumiza, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
The Holy Spirit, from the entire time that I have hold these people, I made you to feel bad. I made you to be bad. May you forgive me. May you forgive me.
Bwana Yesu, nisamehe.
Holy Spirit, may you forgive me.
Wewe ulinifundisha ukasema uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo.
You taught me. And you told me to forgive because they don't know nothing for what they do.
Na mimi leo nimejifundisha kwako, ulipotusamehe ukakirimiwa jina lipitalo majina yote, ambalo kwa jina hilo kila goti litapigwa.
And today, and I have learned that you forgive us and said something upon the greatest name. Then from that name, every knee will kneel down.
Mungu Baba, nimekuhuzunisha, nisamehe kwa jina la Yesu.
Lord, and I made you to feel sad. Forgive me in Jesus' name.
Ee Mfalme, Roho Mtakatifu, ninahitaji ushirika wako, unisaidie kuwaombea hawa watu, kuwabariki hawa watu, kuwainua hawa watu kwa jina la Yesu.
O King, the Holy Spirit, and I need your communion to help me to pray for these people, bless these people, to uplift them in Jesus' name.
Kuanzia sasa,
From today onwards,
ukiwa una pesa, kama kuna mtu amekuumiza sana,
if you got money, if somebody has hurt you a lot, go and give them a gift.
mnunulie zawadi, peleka, peleka zawadi,
Go and give them a present.
pelekea zawadi leo.
Give them a present today.
Chukua, nenda kapiga naye kitimoto.
Go there and have some meal together.
Kisasi ni juu ya Bwana.
Betray.
Anza kupokea rehema za Bwana sasa.
Now receive God's grace.
Anza kupokea rehema za Bwana sasa.
Receive God's grace.
Anza kupokea rehema za Bwana sasa.
Receive God's grace now.
Anza kupokea rehema za Bwana sasa kwa jina la Yesu.
Start receiving God's grace in Jesus' name.
Kuna watu milango inafunguka leo,
There are open door opens for people here.
ilifungwa na kisasi ulichonacho,
They were closed down before with hatred,
na hasira ulionayo, na chuki ulionayo.
with the pain you have.
Mungu, ukifanya haya,
If you do this today, you don't need long prayers.
uhitaji maombi marefu. Nimekwambia orodhesha majina
I just say list the names
ambao wamekuumiza sana,
for those who have hurt you a lot.
hata niwe ni baba yako, awe mama yako, awe mmeo, awe mkeo, alafu tangaza msamaha, alafu anza kumpenda kwa kumwombea.
Be it your father, be it your mama, be it your husband or your wife. And now declare forgiveness. And now start loving them and pray for them.
Huu mwezi hautafika mwisho,
This month won't reach an end.
utaona matokeo makubwa.
And you'll see great answers.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na wewe kwa jina la Yesu.
May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit to be with you in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Rejoice the Lord.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake.
I thank God for his faithfulness.
Namshukuru Mungu ambaye amebadilisha historia yako sasa.
And I thank God because he has changed your history.
Kwa sababu hivi tunavyozungumza wewe ni kiumbe kipya.
Because as we are speaking, you are a new creature.
Kwa hiyo tembea
So you have to work in the same lightness.
katika neema hiyo. Naomba usimame tuombe.
May you stand up, we pray.
Fuatishe maneno haya, sema Bwana Yesu,
You speak after me. Say, Dear Jesus,
ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
I thank you for this day.
Imekuwa ni mpya kwangu.
I am become new.
Napokea upya wa maisha.
And I receive newness in my life.
Historia yangu imebadilishwa.
My history has been changed.
Leo naomba anza kuishi na mimi.
But today, start dwelling with me.
Anza kutembea na mimi.
Start working with me.
Na asante kwa sababu leo nimepata kibali mbele za uso wako.
And I thank you because today I've get a favor upon your presence.
Hivyo hakuna kitakachonizuia.
And now there is nothing that will overcome me.
Na kuanzia leo ninapokea hili neno na litakuwa sahihi kwangu.
And from today onward, I receive this word. And it will be manifested.
Ulimwambia Yoshua ya kwamba hakuna atakayesimama mbele yako.
And you told Joshua that there is no one will stand before you.
Na mimi leo ninapokea hakuna atakayesimama mbele yangu, kwa sababu wewe uko pamoja na mimi, uko pamoja na sisi, utatembea na mimi, utaishi na mimi, utaniongoza.
And I receive the same thing, that there is no one will block me. Because you are with me. You are with us. And you will walk with us. You will live with us. And you will dwell and lead us.
Leo nitasikia sauti yako kwa jina la Yesu.
Today I will hear your voice. In Jesus' name. And thank you.
Asante kwa sababu leo nikikuita unaitika kwa jina la Yesu.
Because today, once I call you, you answer. In Jesus' name.
Mshangilie Bwana kwa makofi na Mungu akubariki.
May you rejoice the Lord and clap your hands. May the Lord bless you abundantly.
Asante sana. Asante.
Thank you very much.